Pengine moja kati ya stori ya kusikitisha kwa wapenzi wa klabu ya Simba Sports Club ni hii ya afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez kuweza kuposti barua ya kujiuzuru. Barbara Gonzalez ameweza kuposti barua inayosomeka hivi: leo nimeandika barua kujiuzuru wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notisi ya mwezi mmoja ili nisishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito, transition na makabidhiano, handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima ya klabu, mwenyekiti wa bodi, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba Sports Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuchagua kazi unayoipenda na unayoifanya kwa moyo wote, lakini ukweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote nitakapokuwa. Asante sana. Nawatakia mafanikio mema. Simba nguvu moja. Alafu mwisho akamalizia na Barbara Gonzalez. Hii ni miongoni mwa taarifa ukipita katika mtandao wa Instagram wa Barbara Gonzalez ameweza kuiposti ikiwa kama kuwapa taarifa mashabiki pamoja na wafuasi wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Je, una lipi la kuongea kuhusiana na taarifa hii kutoka kwa Barbara Gonzalez? Kwa maoni na ushauri usisite kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika QTV Tanzania.